Hospitali ya Kitaifa ya Rufaa ya Kenyatta. Shughuli za kuwatibu waathiriwa wa mkasa wa Huruma. Kila baada ya muda mfupi, gari la kuwabeba wagonjwa likiwasili kutoka Huruma. Ndani, gangaganga za madaktari za kuwaokoa manusura kuanzia usiku wa kuamkia leo. Hapa wagonjwa 65 wakipokelewa, 45 wakitibiwa na kuruhusiwa kuelekea nyumbani. Afisa mkuu wa hospitali hii Lily Koros alithibitisha kuwa wameweka mikakati ya kutoa huduma bora kwa waathiriwa.
Wale majeruhi sana sana ni wale wamepata injury ambayo tunaita soft tissue injury, na wengine wamevunjika miguu ama mikono.
Kwingineko kwenye hospitali ya Mama Lucy hali ilikuwa ile ile, wauguzi wakijitahidi kadri ya uwezo wao kuwaugua waathiriwa mkasa huo. Hospitali hii ilipokea jumla ya wagonjwa 19.
Na leo tumepata wagonjwa 19 kutoka Huruma. Ne tumewatibu wote. 17 tumewatibu na wako sawa, tumewadischarge kwenda nyumbani. Kama kuna shida ingine watakuja baadaye. Wawili walikuwa wameumia lakini they are in stable condition. Hao wawili wameenda Kenyatta.
Ng'ang'a Ndwati, mmoja wa waathiriwa, anakumbuka matukio ya jana kabla anusuriwe.
Na nilikuwa nimetoka kazini hiyo saa, nikaenda kwa nyumba, nikafungua mlango, nikafanya venye nafanyanga kama kawaida, nikaenda haja, nyumba ikaanza kuporomoka, poromoka, nikaanguka. Nikaangalia kwenye naweza jisaidia, nikaona tu kitu inakaa kaa chuma lakini iko na mlango, nikajishikilia alafu nikatoka kwa maji.
Aidha, wauguzi wa hospitali ya Mama Lucy wamesema kuwa wako tayari kupokea waathiriwa watakapofikishwa. Wakazi wa kaunti ya Nairobi wanahofia maisha yao msimu huu wa mvua, hasa wale wanaoishi katika vitongoji duni. Macho yote sasa yanaelekezwa kwa serikali kuwajibika ili kuzuia maafa mengine kama haya. Geoffrey Mola, Citizen Nipashe, katika hospitali ya Mama Lucy Kibaki, Nairobi.